Mwenyekiti wa taasisi hiyo Taifa Shayo Masoko akiwa mkoani Njombe wakati akifunga mafunzo ya siku 8 kwa wajumbe wa wawakilishi wa MUJATA mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, amesema jamii inatakiwa kutambua kuwa uchaguzi ni wa kupita na hivyo amani inatakiwa kulindwa.
Mtanzania ana uhuru wa kuchagua na kuona, kwa sababu anaona kila siku maendeleo. Lini tuliwahi kuwa na ndege ambazo zimenunuliwa bila kuomba fedha nje? Tuliwahi kuwa nazo? Tuliwahi kuwa na mabarabara ya ghorofa? Sasa leo hii kama Mtanzania anajua hayo, wewe unakwenda kufanya uchochezi wa kuchoma ofisi za watu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Huu ni uchochezi. Ili mulisemee mahala pote Tanzania.
Wajumbe hao maarufu kama maafisa waangalizi wa jamii wametakiwa kufanya kazi kwa ukaribu na jamii kwa kukemea maovu na kutoa taarifa katika vyombo vya dola ili kuimarisha usalama na amani kote nchini.
Ndugu zangu wana MUJATA, jukumu la kwanza ambalo mmelipata hapa ni kwenda kuhakikisha wale wote wenye majukumu ya kutoa haki kuanzia ngazi ya familia, aidha mambo ya mirathi, wewe unaambiwa msimamizi wa mirathi, uwe umesimama vizuri na utoe haki katika jamii.
Baadhi ya washiriki waliozungumza na kituo hiki wao wanasema.
Sisi kwa mafunzo tuliyoyapata tunaamini kabisa tutasimamia kuhakikisha haki inatendeka, na haswa kwa kipindi cha uchaguzi, kuhakikisha tunapata uongozi unaostahiki hata bila kutumia rushwa. Pale palipo na rushwa, sisi tutakabiliana nao na kuhakikisha kwamba rushwa haiwepo na uchaguzi utakuwa wa amani na utulivu.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.